Ule uzinzi. Unanielewa vizuri eh? Vijana hapo nazungumza na nyinyi. Mtu na mke wanayekaa pamoja bila kutoa mahari ni uzinzi. Kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni uzinzi. Mwanamume kumwacha mke wake wa ndoa kwa taraka na kwenda kuoa mke mwingine na mke wa kwanza bado yuko hai ni uzinzi. Na mwanamke kuachana na mume wake kwa taraka na kwenda kuolewa na mwanamume mwingine na mume wake akiwa bado yuko hai, huo ni uzinzi nao pia. Lakini pia kuna la wachungaji tena, anasema wachungaji wanaofungisha ndoa za watu ambao walishaachana. Yaani mtu ameenda huku akafunga ndoa, baada ya kufunga ndoa akaachana na mke wake, akaenda kwenye kanisa lingine, akamwambia mchungaji, chukua hii hela, funga mdomo usije ukavisema, mimi nimeachika kule, ila tunataka nifunge ndoa nyingine. Mchungaji anayefungisha hiyo ndoa naye yuko chini ya hukumu ya Mungu mpaka atakapotubu, na toba ili ikamilike mpaka uwafuate wale uliowafungisha ndoa, uambie hiyo ndoa niliyofungisha sio, inabidi muachane, mrudiane na mume uliyemwacha mwanzo. Sasa toba hapo ndipo inakamilika. Kwa mchungaji akifungisha ndoa jinsi hiyo yuko chini ya hukumu ya Mungu. Na kuna wachungaji ambao wanafungisha anasema mwanamume kuoa wake wengi, hiyo nayo nilikuwa sijaisema. Kuna wanaume unakuta wanawake wengi, au mwanamke unakuta ana waume wengi, hiyo nayo pia ipo. Hizo nazo ni uzinzi. Ndoa inayotambulikana ni mke mmoja mme mmoja. Narudia tena, ndoa inayotambulikana ni mke mmoja mme mmoja. Yesu alisema mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, sio wake zake. Nanielewa vizuri eh? Ataambatana nani? Na mkewe. Tunaendelea sasa. Pia kuna ndoa za jinsia moja, kwa sababu watu sasa hivi washakengeuka. Mwanamke na mwanamke wanafunga ndoa, huo nao unaitwa usagaji. Mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa, huo unaitwa ushoga. Na hicho ndicho kilichoangamiza Sodoma na Gomora. Na wachungaji wanaofungisha ndoa za jinsi hiyo wanaelekea katika moto wa jehanamu mpaka watubu na waende waivunje hiyo ndoa ya mashoga walioifungisha. Watubu wakatengeneze na Bwana ili Bwana apate kuwasamehe. Sema amina. Waebrania 13:4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na marazi yawe safi. Mwambie mwenzako marazi yawe safi.
Maradhi yawe safi.
Tunaendelea. Twende pointi nyingine. Pointi ya ndoa iishie hapo. Pointi ya nne ambayo inawafanya watu wahukumiwe kwenda motoni. Tusome kitabu cha Ezekieli 13:17. Ezekieli 13:17. Ezekieli 13:17 anasema hivi. Ezekieli 13:17 anasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Atakuja hapokuja basi,
Anasema, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haikuwapasa kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
kama atakuja miziki akawa na chuki huko ndani kalala baadaye ndio kesho atawakimbia
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu wangu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami Nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena katika kuwinda.
kesho tunafanya kwanza na wewe unasoma
Anasema nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayesema maneno haya ni nani? Ni Bwana mwenyewe. Anasema nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Watu wamekuwa wakitegemea uchawi, watu wamekuwa wakitegemea hirizi, watu wamekuwa wakitegemea matambiko, watu wamekuwa wakitegemea nguvu za giza, watu wamekuwa wakichanja chale, watu wamekuwa wakienda kwa waganga wa kienyeji. Hayo yanawafanya watu wahukumiwe. Sikiliza, Biblia inasema Bwana Mungu asema hivi ya kwamba mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu kama ndege. Kama kuna mtu una hirizi hapa, basi uokoke leo, uachane na hirizi hiyo.
Mwambie
Sema amina.
Amen. Amen.
mwambie alete hapo.
Mwambie mwenzako una hirizi mfukoni. Wengine wanazifungiaga kwenye kiuno, zile shanga zile, funga naweka hirizi hiyo, nayo watu hawaioni ila Mungu anaiona.
Jana mama mmoja katoka hapo kaenda kuvua pale chooni.
Umeendelea vizuri eh?
Kweli aenda kuvua,
Mwingine unamkuta amevaa tu ka ushanga hivi, kumbe amekatoa kwa mganga wa kienyeji.
alikuwa
Hicho ndicho nachokizungumzia.
fika pale anyanyua nguo alichomoa kaizi akafunga kwenye nguo.
Unanielewa vizuri eh? Kabisa. Mwingine unakuta amevaa kamkufu fulani hivi, kumbe amekatoa kwa mganga. Kuta mtu amevaa pete, ametoa kwa mganga. Kuta mtu amevaa ringi mkononi, ametoa kwa mganga. Nazungumza na watu wa jinsi hiyo. Haleluya. Nazungumza na watu gani?
Tulikuwa tumekaa pale, ila vijana walikuwa kwenye pazia.
Watu wa jinsi hiyo. Tuendelee na maandiko.
Sasa leo
Kitabu cha Nahumu.
alienda chooni kuvua.
Tuanze kwanza Kumbukumbu la Torati 4, alafu tutaenda Nahumu.
Mimi kweli nimemuona anaenda, lakini sikumsikia.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4.
Kijana alikuwa amekaa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Tutasoma ule mstari wa 12. Anasema hivi. Anasema hivi: Bwana akasema, nasema Bwana akasema nanyi kutoka, anasema Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkaisikie sauti ya maneno, lakini anasema lakini hamkuona umbo lolote, bali sauti tu. Anasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 alizoziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Anasema jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Mstari wa 16. Anasema msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume, mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako anasema amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anazungumza na watu wanaoabudu sanamu, watu wanaochonga sanamu za watu wanaziabudu, sanamu za miti, sanamu za mawe, sanamu za samaki. Ametaja mpaka samaki, sanamu za wanyama, sanamu za kila aina. Anasema mtu anayeabudu sanamu za jinsi hiyo yuko chini ya hukumu ya Mungu. Lakini pia anasema watu wanaoabudu jeshi la mbinguni, watu wanaoabudu nyota, watu wanaoabudu mwezi, watu wanaoabudu jua.
Biblia inasema hao wote wanafanya machukizo kwa Bwana Mungu. Kuna watu wanaitwa wasoma nyota, ni katika vitengo vya kichawi. Kuna kitengo kinaitwa kusoma nyota. Kuna watu wako mahali hapo wana vitengo hivyo. Mwambie mwenzako jitenge, huo ni uchawi. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Tusome katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 4:1. Kumbukumbu la Torati 4:1 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 4:1 anasema hivi: na sasa Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Anasema msiliongeze neno niwaamururo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu asema niwaamuruzo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema usifanyeje? Usiongeze wala usipunguze katika hizo amri ambazo Bwana Mungu anakuagiza kuzifanya. Watu wanaoabudu sanamu wanaongeza katika neno. Kabla tujaendelea, kwanza nielezee ibada ya sanamu maana yake ni nini. Ibada ya sanamu au sanamu ni kitu chochote ambacho kinasimama katika ibada ya Mungu na kinasimama badala ya Mungu. Hicho kinaitwa sanamu. Tumeagizwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa mujibu wa Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio katika sanamu. Lakini sasa hivi tunavyozungumza hivi, kuna watu wanachonga sanamu za watakatifu wanaziabudu. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanafanya ibada za wafu, ibada za makaburini, matambiko, kumbukumbu za marehemu. Hizo zote zinamchukiza Bwana Mungu wako. Unanielewa vizuri mpendwa? Mtu anapokufa kumbukumbu lake linapotea, anaingia katika hukumu yake. Kama alikuwa ni mzinzi, mwabudu shetani, anaingia katika hukumu. Alikuwa ni mtakatifu, anaenda mbinguni. Hapa duniani hakuna kumbukumbu yake. Mtu anakufa, watu wanazika, baada ya siku 40 wanakutana tena, wanamkumbuka. Fanya ibada pale, wanapika chakula, wanasema ni kwa ajili ya ndugu yetu aliyekufa. Hiyo ni machukizo kwa Bwana Mungu. Unanielewa vizuri mpendwa? Unanielewa vizuri? Mtu anapokufa kinachotakiwa ni mazishi. Kisha maliza kuzika, imeisha. Unanielewa vizuri? Kisha maliza kuzika, hakuna kumbukumbu la wafu. Kukumbukiza wafu, hizo ni ibada zinazotoka kwa shetani na ni miungu ya kigeni pia, na ni sanamu hizo. Naendelea kuelezea jinsi sanamu zinavyoharibu maisha ya watu. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 18:9. Kumbukumbu la Torati 18:9. Ibada za sanamu, ibada za wafu, tunaendelea na hiyo. Kumbukumbu la Torati 18:9 anasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, asema usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Wala mtu gani?
Aombaye wafu.
Mtu gani?
Aombaye wafu.
Mbona uongei mpendwa? Ni mimi, si neno jamani.
Awaombaye wafu. Ndio.
Nasoma neno hapa. Biblia inasema asionekane mtu awaombaye wafu, asionekane mtu arogaye kwa kupiga mafundo, asionekane mtu ampitishaye mwanaye Asionekane mtu anayefanya matambiko. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako jitenge na matambiko.
Jitenge na matambiko.
Mganga kienyeji unakuta anakupa maagizo, anasema nenda kaogea makaburini. Baada ya kuogea makaburini mambo yako yataenda vizuri. Hiyo ni ibada ya wafu na ni ibada ya kishetani. Unapewa maagizo ambayo yana connection na mizimu, yana uhusiano na wafu. Hivyo vitu vinatoka kwa shetani, jitenge navyo. Sasa nimalizie na hii ibada ya sanamu. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Sikiliza vizuri mpendwa, Yesu Kristo tunayemwabudu katika roho na kweli yuko mbinguni, uruhusi kumchonga duniani. Biblia inasema usijifanyie mfano wa kitu kilichoko mbinguni, usijifanyie. Kuna watu wanachonga sanamu za Yesu, wanaziweka makanisani, wanaziabudu. Hao nao ujiepushe nao. Naelewa vizuri eh? Lakini pia ujitenge na ibada za watu ambao walishakufa. Kwa mfano, kuna watakatifu tunawafahamu walikuwepo kwenye Biblia walishakufa. Kwa mfano, watakatifu kama kina Petro, kina Yohana, akina Mariamu aliyemzaa Yesu. Hao wote hutakii kuwachonga na kuabudu. Unapowachonga ukawaabudu, umejiambatanisha na ibada za kishetani. Na nielewa vizuri eh? Hapo sijataja dini ya mtu. Nimesema kwa mujibu wa Kutoka sura 20 mstari wa 4, mtu anayechonga sanamu ya Yesu au sanamu ya Petro au sanamu ya Bikira Maria akaichonga akaiabudu, amefanya machukizo kwa Bwana Mungu wake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambie mwenzako jitenge na ibada ya sanamu.
Jitenge na ibada ya sanamu.
Sasa kwenye sanamu Biblia inasema ikimbieni ibada. Kama Biblia ilivyoagiza kukimbia uzinzi, hata kwenye sanamu Biblia inasema vivyo hivyo, ikimbie ibada ya sanamu. Huwezi kusema kwamba hapana, mimi ile sanamu wala hata sijihusishi nayo, mimi naenda kumwabudu Mungu, kimaliza narudi nyumbani. Hapana, Biblia inasema kimbia. Ukiona mahali popote wanaabudu sanamu, Biblia inasema miguu yako ikusaidie kukimbia. Mwambie mwenzako kimbia, kimbia.
Kimbia.
Haleluya.
Amen.
Sanamu nyingine watu wanazivaa shingoni. Zinaitwaje zile za shingoni? Zinaitwaje? Zinaitwaje? Ah, rozari. Zinaitwa rozari. Sijatamka dini. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Tusome kitabu cha Habakuki ili kituonyeshe sanamu hizo zinazoyeyuka zimekaaje na watu zinawafanyia nini, ni madhara yapi watu wanayapata wanapotumia hizo sanamu. Tusome katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 18, anasema sanamu ya kuchora yafaa nini?
Ameshika, anasema ameshika vitu vyenye ncha kali. Anasema vitu vyenye ncha kali.
Hata yeye aliyeifanya ameichora. Sanamu ya kuyeyuka nayo ni mwalimu wa uongo, yafaa nini?
Ishajaa.
Hata yeye aliyeifanya aiwekee tumaini lake na kufanya sanamu zisizoweza kusema.
Ishajaa.
Ole wake yeye auambiaye mti amka, aliambiaye jiwe lisiyoweza kusema ondoka. Je, kitu hicho kitafundisha? Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na
Na hiyo ni Type C.
Eh, taxi.
fedha, wala hamna pumzi ndani yake kabisa. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake
Mbona kama kuna kitu nataka kusema?
Yeye kadogo.
takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele
Kumbe ameshatoa na Type C sasa hivi.
Eh,
zake. Amina.
taxi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaambiwa ya kwamba kuna sanamu ya kuchora, kuna sanamu ya kuchonga na kuna sanamu ya kuyeyuka, kwa mujibu wa Habakuki 2:18. Sanamu za kuchora ni zile ambazo wanazibandika ukutani. Hiyo inaitwa sanamu ya kuchora. Yesu anachora kwenye picha, Sasa kuna yule Yesu bandia, yule ambaye ni mwigizaji wa filamu ya Yesu. Ngoja niizungumzie hii, itakusaidia. Filamu ya Yesu, kuna mwigizaji mmoja ambaye aliigiza, akachukua uhusika wa Yesu, akaigiza maisha Yesu aliyoishi duniani, akahubiri, baadaye akaonyeshwa akiwa ameangikwa msalabani. Sasa yule mtu watu wanamchukua, wanamchora kwenye karatasi, kisha wanambandika ukutani. Unapofanya jambo kama hilo, umefanya machukizo kwa Bwana Mungu.
Hii taa imeshajaa.
Sikiliza vizuri, Biblia inasema sanamu za kuchora ziyafaa nini?
Eh, imejaa.
Cha kwanza kabisa, yule mwigizaji alikuwa hana maisha ya utakatifu, na yale aliyokuwa anayasema pale alikuwa hayamaanishi, alikuwa ni maigizo.
Kweli imejaa. Hapo naweza kachomeka kaonyesha kama inapeleka, lakini ilikuwa ishara.
Sikiliza, maisha ya Yesu duniani yalikuwa sio maigizo, ilikuwa ni halisi.
Chezana. Lakini ya kwangu inaingia. Chomeka tu ya kwangu.
Watu mnaoangalia hizo filamu za Yesu mnanajisika.
Na asilimia ngapi?
Yesu hawezi kuigizwa. Yesu ni Mungu. Na neno vizuri mpendwa, Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Ah, kweli.
Yesu huwezi kumuigiza. Unachukua uhusika wa Yesu unaigiza maisha ya Yesu, ni machukizo kwa Bwana Mungu.
Haina shida.
Watu wote wanaochora sanamu zake ni machukizo. Lakini sanamu ya kuyeyuka ni kama ile nimeisema, unayeyusha, unaweka shingoni, unavaa. Hiyo nayo ni machukizo. Yesu hawezi kuchorwa, hawezi kuyeyushwa, wala hawezi kuchongwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliyenielewa punga mkono juu namna hii.
Hallelujah.
Ambaye yuko tayari kujitenga na sanamu, punga mkono namna hii.
Amen.
Ambaye yuko tayari kujitenga na mapambo, punga mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Ambaye yuko tayari kujitenga na ibada za wafu, punga mkono namna hii.
Amen.
Basi Bwana Yesu akubariki sana.
Amen.
Tunaenda sasa kumalizia ili tuingie katika nini? Katika maombezi. Tunaenda kumalizia ili tuingie katika maombezi. Na nahitimisha sasa pointi hii ya ibada za wafu. Kwa mtu yeyote ambaye anapenda ibada za sanamu anatakiwa kujitenga nazo. Mtu anayependa kutumia ilizi anatakiwa kujitenga nazo. Mtu anayependa ibada za wafu anatakiwa kujitenga nazo. Mtu anayetembea katika matambiko anatakiwa kujitenga nazo. Watu wanaofanya matanga ya 40 baada ya marehemu kuwa ameshakufa siku 40 wanatakiwa kujitenga nayo. Watu wanaosali kwa kutumia rozari wanatakiwa kujitenga nazo. Watu wanaochonga sanamu za Yesu wanatakiwa kujitenga nazo. Watu wanaochonga sanamu za Bikira Maria wanatakiwa kujitenga nazo. Watu wanaotumia dawa za kienyeji au mitishamba iliyotoka kwa waganga wa kienyeji wanatakiwa kujitenga nayo. Narudia tena hapa upaelewe vizuri. Watu wanaotumia dawa mitishamba iliyotoka kwa waganga wa kienyeji wanatakiwa kujitenga nayo. Umenielewa hapo nilichokisema? Dawa iliyotoka kwa waganga wa kienyeji unatakiwa kujitenga nayo. Mungu ameumba miti. Kama ukienda ukachuma mti wewe mwenyewe ukatumia, sio shida. Ukielekezwa na mganga ndipo shida inaanzia. Nani amenielewa mpaka hapo? Yaani ukienda ukachuma mti kwa maelekezo ya mganga wa kienyeji, tayari uko kwenye ibada za kishetani, uko kwenye tegemeo la kishetani. Unapoenda ukachukua dawa ambayo mganga ameshaichuma ukaitumia, tayari ni uchawi huo. Lakini ukienda mwenyewe ukachuma mwarobaini ukatafuna, haujaelekezwa na mganga wa kienyeji, hapo haina shida. Umeelewa vizuri eh? Ukielekezwa na mganga wa kienyeji ni roho za kishetani, ni ibada za kishetani. Watu mnaochanja chale, jitengeni na vitu kama hivyo. Watu mnaomwaga damu zisizo na hatia kupitia uchawi na njia nyingine zote mbaya, jitenge na vitu hivyo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu tafakari ndani ya moyo wako, haya uliyoyasikia uyatendee kazi. Muda hauniruhusu, lakini natamani nimalize na pointi hii hapa, kwa sababu nayo ni ya muhimu, takusaidia. Watu mnaotumia vidonge vya uzazi wa mpango, vidonge vya nini? Vidonge vya nini? Ngoja nikusomee maandiko hapa.
Sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Nasoma katika jina la Yesu. Tunamalizia na hiyo point. Mwanzo 1:26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alitoa maagizo gani? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mwanzo 9:1. Nakupa maandiko ya kuzaa na kuongezeka. Mwanzo 9:1 nasema, Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atasema atawaogopa ninyi na kwa hofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Nakupa maandiko yanayosema kuzaa na kuongezeka, halafu nitakuelezea. Mwanzo 9:7 anasema, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Anasema nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Sema amina. Mwambie mwenzako, zaeni sana mkaongezeke. Mungu wa mbinguni anaagiza wanadamu wazae na kuongezeka, lakini shetani kupitia mifumo michafu ya kishetani anaamuru watu wasiongezeke. Na hiyo haijaanza leo, ilianza zamani. Kipindi cha wana wa Israeli, shetani alipitisha amri ili kupunguza idadi ya watu. Ukisoma kwenye Kutoka sura ile ya kwanza, ni kuonyesha jinsi shetani anavyotafuta kupunguza ongezeko la watu. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi. Anasema hivi, Kutoka 1:7. Wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana, walikuwa wakiongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya tena, anasema haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Shetani anatafuta kuwatenda kwa akili ili wasifanyeje? Ili wasifanyeje? Wasiongezeke. Na huo ndio mfumo unaotenda kazi mpaka sasa. Shetani anatafuta kuwatenda watu kwa akili ili wasiongezeke. Anasema haya na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wanasema wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Ukiendelea kusoma huku chini, mstari ule wa 14 anasema, mstari ule wa 15, ukiendelea kusoma huku mbele anasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake ni Shifra na wa pili jina lake ni Pua, akasema, wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania, anasema na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi mumuueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi Mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi hai watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao na huzaa kabla wazalisha hawajapata kuwafikia. Anasema basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Anasema ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu. Anasema akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Hiyo ndiyo inaitwa roho ya shetani. Roho ya shetani ni kutafuta kuangamiza uzao wa wanaume. Unapotumia vidonge vya uzazi wa mpango vinaingia ndani yako, na unapokuwa na mme wako, anasema zile nguvu za kiume zinauliwa. Vile vidonge vinaenda kuua. Unaelewa vizuri eh? Kabisa, zile kemikali zinaenda kuua. Ni kitu kile kile ambacho kilikuwa kinafanyika kipindi cha Misri. Wana wa Israeli walikuwa ni wengi. Anasema kama ni mtoto wa kiume muweni, kama ni wa kike mmuhifadhi hai. Ndicho kinachofanyika mpaka leo. Unapoweka njiti katika mwili wako inaenda kusababisha kuzuia uzao. Huu ndio mfumo wa kishetani ulioingizwa katika maisha ya wanadamu. Na mtu yeyote anayetumia vidonge vya uzazi wa mpango hawezi kuingia mbinguni. Narudia tena, mtu yeyote anayetumia vidonge vya uzazi wa mpango hawezi kuingia mbinguni kwa mujibu wa maandiko tuliyoyasoma. Lakini ukifanya toba, kimwamini Bwana Yesu atakusamehe na dhambi hiyo itafutwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na ile andiko moja kisha tutakuwa tumemaliza. Kutoka Mwanzo 38 inaelezea kwa habari ya uzazi wa mpango. Tunamalizia Mwanzo 38. Ukisoma ule mstari wa 7 anasema naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua naye. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukaminulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake ikiwa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya Onani likawa baya machoni pa Bwana, basi Bwana akamuua yeye naye. Onani aliuliwa kwa sababu alikataa kuleta uzao. Umenielewa vizuri mpendwa? Na wewe ukitumia vidonge hivyo ukakataa kuleta uzao, Biblia inasema Mungu anachukizwa na tendo hilo unalolifanya kama alivyochukizwa na Onani. Umeelewa vizuri? Sasa kwa kuhitimisha sasa, ili tuingie katika maombi. Mtu akitumia vidonge vya uzazi wa mpango anamchukiza Mungu. Akitumia njiti anamchukiza Mungu. Mipira ya kiume na ya kike inayotumiwa katika tendo la ndoa inamchukiza Mungu. Kutoa mimba kunamchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo yote yanamchukiza Mungu. Kufunga kizazi, kukata mirija. Unaenda kwa daktari, kata mirija. Zile falopia zinakatwa, au kama ni mwanaume zinakatwa ile mirija. Ukifanya kitu kama hicho umemchukiza Mungu na inabidi utubu, umrudie Mungu. Sema amina.
Amen.
Tuishie kwa hapo kwa leo. So nataka sasa tuingie katika toba. Kama kuna mtu umeyafanya haya, lengo lake sio kwamba Mungu akuhukumu, lengo lake ni Mungu akuokoe. Mwambie mwenzako Mungu anataka akuokoe sasa hivi.
Ijayo, maana hiyo siku nyingine.
Kama kuna mtu yuko hapa, haya yaliyosemwa yote unayafanya, sogea hapa tuombe toba.
Kwanza nani kachomeka hapa? Huyu kafanya hivi. Alifanya hivi nani? Naona kuna mtu alichomoa.
Tusimame juu. Tusimame juu.
Kuanzia pointi ya kwanza niliyoanza nayo, kuipenda dunia, vipodozi, wanja, wigi, rasta, eleni, mikufu, uchawi, uganga, ilizi, kuchanja chale, denge na mengine yote, vidonge vya uzazi wa mpango.
Kuna mtu kachomoa simu. Hiyo simu ya nani? Kachomoa hapa, kaweka huko. Hiyo simu ya nani? Watu wanakuja kuja. Huyu hapa, huyu nataka nimjue kwa sababu hajafanya ni huyu kumbe.
Kama umefanya mambo hayo, tusogee mbele tuombe toba. Bwana Yesu atakusamehe sasa.
Sasa mbona anafanya vitu ambavyo si.
Wakati wa wokovu ni sasa, wakati wa kumjua Mungu ni sasa.
Kachomoa kwenye chaji yako. Alafu hii ilikuwa ina chaji.
Tusogee mbele, watu wa Mungu, tusogee mbele, usiogope, sogea mbele.
Yaani kachomoa. Yaani amechomoa hii, umeelewa? Kwa na chaji huku.
Netumia vidonge vya uzazi wa mpango, sogea mbele.
Hapa moto uingii.
Netumia rasta, sogea mbele.
Si nani kamwambia?
Netumia wigi, sogea mbele. Tuombe toba. Bwana Yesu anataka akusamehe.
Kwa nini asingejichomekea hapo alipokuchomekea?
Wengine tusogee nyuma, watu hao wanaotaka toba ndio tusogee.
Eh, ndo nashangaa kwa nini kafanya hapo.
Panga mstari hapa.
Vitu vya ajabu.
Wahudumu tupite, tuwapange watu, tuwapange watu.
Nilikuwa sijaona hata kuona. Maana nilikuwa nataka ijae chapu ili arekodiwe ndo na
Watu wanahitaji kutubu, watu wanahitaji kutubu.
Ninakuja kwako,
edit.
Kuna watu wamevaa mapambo na waona wasogei mbele. Namkosoa Mungu, sogea mbele tufanye toba.
unifanye kama upendavyo.
Sijifiche, Mungu anakuona. Mungu anakuona.
Yaani
Unavaa heleni, unavaa mikufu, sogea mbele ufanye toba.
Ninakuja kwako,
Yesu anataka akuokoe. Tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele. Wahudumu tupite, tuwapange watu, tuwapange watu.
fanye kama upendavyo. Hebu sema Bwana Mungu,
Natumia vidonge vya uzazi wa mpango, sogea mbele. Natumia vidonge vya uzazi wa mpango, sogea mbele, sogea mbele.
kuja kwako,
Usiogope, sogea mbele.
umesikia?
Yesu anataka akuokoe.
Na watu wakija wanachomoa
Yesu anataka aokoe roho yako. Umetumika katika uchawi, sogea mbele.
upendavyo.
Umetumika katika matambiko, sogea mbele.
Nifinyange,
Yesu Kristo anataka akuokoe. Umevaa hereni, sogea mbele. Umevaa mkufu, sogea mbele. Umenyoa denge, sogea mbele.
fanye kama upendavyo.
Tufanye toba. Unachanja chale, sogea mbele. Unapaka piko, sogea mbele.
Baba, nifinyange, nifinyange,
Unapaka wanja, sogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
nifinyange, unifanye kama
Aya, fumbeni macho, twende tukaombe toba. Mahali popote ulipo unanisikia, unahitaji kufanya toba, rudia maneno haya naenda kuyasema. Na baada ya toba hii usirudie tena kufanya dhambi hiyo. Biblia inasema usitende dhambi tena, yasije akakupata yaliyo mabaya zaidi ya hayo. Kila moja ambaye haya niliyoyasema katika maandiko matakatifu, ambayo Bwana ameagiza katika maandiko matakatifu, umeyakiuka, rudia maneno haya ukafanye toba, na Yesu anataka akuokoe leo. Basi fumba macho yako, rudia maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Weka mikono yako juu namna hii, weka mikono yako juu namna hii. Sema, Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako siku ya leo. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninakuamini, ninakupokea kwa upya ndani ya moyo wangu.
Ndani ya moyo wangu uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninakupokea Roho Mtakatifu.
Ninakupokea Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu,
Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, unifanye kuwa kiumbe kipya.
unifanye kuwa kiumbe kipya.
Bwana Yesu, ninaomba nikomboe siku ya leo.
Bwana Yesu, ninaomba nikomboe siku ya leo, niko mbele zako, nahitaji neema yako, nahitaji msamaha wako.
Niko mbele zako, nahitaji neema yako, nahitaji msamaha wako. Nimefanya yote mabaya nikiwa sitambui, kwa maana imeandikwa, kwa maana zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini leo Anawaagiza wote watubu.
Nimefanya yote mabaya nikiwa sitambui, kwa maana imeandikwa, kwa maana zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni, lakini Anawaagiza wote watubu.
Bwana Yesu, siku ya leo ninatubia dhambi zote nilizozifanya.
Bwana Yesu, siku ya leo ninatupia dhambi zote nilizozifanya.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba Bwana Yesu unipatie neema ya kutembea katika utakatifu siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana Yesu unipatie neema ya kutembea katika utakatifu siku zote za maisha yangu.
Amen. Barikiwe sana. Basi nimkaribishe askofu ili aendelee na maombezi. Karibu askofu kwa ajili ya maombezi. Mungu awabariki sana. Amina.
Amen. Pe Yesu makofi. Ndio mbali, sogea sasa. Ni wakati wa kuwabariki sasa. Jana tuliona vile ambavyo Mungu aliponya watu. Leo ataponya tena. Leo ataponya tena. Kwa hiyo nyinyi mlio mbali, hebu sogeeni karibu. Nitakuomba na nyinyi. Siku ya kesho ni siku yetu ya mwisho. Ni siku ambayo tunamaliza na tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wote wa kanisa ambao umetukaribisha, ni rafiki zetu na ndugu zetu. Kwa hiyo nataka kuomba na kila mmoja hapa. Kuna wagonjwa, lakini kuna watu wengine wanateseka, shetani amefunga maisha yao. Lakini majira haya ninayosema, Bwana yuko katika viwanja hivi kwa ajili ya kuponya watu wake. Naomba uinue mikono yako. Leo tutadili na madhabahu. Tutadili na madhabahu. Na kwa sababu ya muda sitasoma maandiko, ila nitanukuu. Katika kile kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema ya kwamba ndipo nikaisikia madhabahu ikisema. Yalikuwa ni maongezi ambayo anayasema Mtume Yohana, ambaye alikuwa katika kisiwa kile cha Patmo. Anasema katika maono yake aliona mbinguni kuna madhabahu, na hiyo madhabahu ilikuwa ikisema. Nataka niseme watu wengi wanafungwa kwa sababu ya madhabahu mbaya. Magonjwa walionayo mengine yanatokea kwenye madhabahu za uchawi. Mchawi ili afanye uchawi lazima iwepo madhabahu. Mganga ili afanye uganga wake lazima iwepo madhabahu. Na hata sisi tulio wana wa Mungu lazima iwepo madhabahu. Madhabahu inawakilisha Mungu, Mungu wa kweli au Mungu ambaye sio wa kweli, au Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo leo tutadili na madhabahu zilizowashikilia. Kuna madhabahu ambazo ziko katika milima, chini ya milima, chini ya madaraja, madhabahu zilizokuwa makaburini, madhabahu zilizo kwenye nyumba za watu, madhabahu zingine ziko chini ya uvungu. Yaani mchawi ameficha vitu vyake chini ya uvungu, na hizo ni madhabahu. Kwa hiyo leo tutakwenda kuvunja na kuharibu madhabahu zinazoshughulikia watu, na Bwana Yesu atawaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli. Pe Yesu makofi kama unaamini hili. Kwa lazima tushughulikie madhabahu za mji huu. Hebu inua mikono yako sasa juu. Hata kama ni mgonjwa, hata kama hauumwi, unaweza ukawa hapa hauumwi, lakini unashikiliwa na madhabahu za uchawi. Kila unachokifanya hakiendi. Ukifanya biashara inakufa. Kuna madhabahu zimekushika. Unaota ndoto mbaya, unafukuzwa na majoka, unafukuzwa na tembo, unafukuzwa na mbuzi, unafukuzwa na nyati. Hizo ni madhabahu, ni roho zinazotoka kwenye madhabahu za adui. Kwa hiyo usije ukasema mimi sio mgonjwa, lakini kuna mahali umeshikiliwa, madhabahu imekushikilia, inakamata hatima yako. Lakini Bwana yuko kwenye viwanja hivi kuhakikisha watu wanachomolewa Kutoka kwenye dhambi na kutoka kwenye madhabahu mbaya. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema Bwana Yesu, niko hapa Bwana, nataka Bwana, naomba unisikie, unisikie, uniponye, uniweke huru. Ziko madhabahu ambazo zimenishikilia. Bwana, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kila madhabahu iliyonishikilia, madhabahu za ufalme wa giza
Madhabahu za ufalme wa giza
zilizonikamata, usiwekee maiki, ondoa maiki, zilizonikamata siku ya leo, kwa jina la Yesu ninatangaza neema ya Bwana iniweke huru kuanzia leo. Hewe madhabahu ya uganga ulionishika, niachie. Sema niachie. Madhabahu za uganga niachie. Madhabahu za uchawi niachie. Nakataa leo kurogwa. Sema nakataa leo. Ongeza sauti, nakataa leo kurogwa na wachawi.
Nakataa leo kulogwa na wachawi.
Kuanzia leo madhabahu za uchawi hazitaniroga, hazitaniroga.
Kuanzia madhabahu za uchawi hazitaniroga, hazitaniroga,
Kiri kwa kinywa chako, sema hazitaniroga kwa jina la Yesu.
hazitaniroga,
Sema sitarogwa, sema sitarogwa, sema sitarogwa kwa jina la Yesu.
sitarogwa.
Sema magonjwa yaliyonikamata, umasikini ulionikamata, kila nguvu za giza zilizonishikilia, sema leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho.
Leo ni mwisho,
Sema leo ni mwisho.
leo ni mwisho.
Inua mikono yako sasa. Nataka kuomba. Watu walioshikiliwa na uchawi wataachiwa. Wanaoumwa magonjwa magumu na mazito, mbele za Mungu hakuna uzito wowote. Watu watawekwa huru. Maumivu ya tumbo, kifua, kichwa, miguu, kutokutembea, miguu imevimba, Bwana atafanya njia leo. Inua mikono yako sasa, nataka kuomba. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako, wewe uliye mkuu mno na uliye mtakatifu. Bwana, umetuleta kwenye viwanja hivi ili waponye wenye haja ya kuponywa, ili wafungue wenye haja ya kufunguliwa, ili waweke huru wenye haja ya kuwekwa huru. Nami ninatangaza, ikiwa kuna mtu hapa katikati yetu hawezi kutembea, miguu imepigwa paralyze, ina stroke, hawezi kusimama, hawezi kutembea, kuanzia sasa nguvu ya Mungu ipite kwenye vifundo vya miguu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, ikiwa katikati yetu kuna watu wamekamatwa miguu yao, hawawezi kutembea, Ibilisi amewaonea, ninatangaza kuanzia sasa neema ya Mungu iwe juu yao, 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 hiyo neema ya Kristo iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao. Ninatangaza kila stroke ambayo imepigwa kwa mtu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninatamka kwa jina la Yesu, nguvu za miguu zianze kuingia, nguvu za mikono zianze kuingia, nguvu za mwili zianze kuingia. Bwana akutie nguvu, Bwana akuinue. Kama ni Kiwete hapa, kama ni kipofu hapa, kama ni kiziwi, ninatangaza kuanzia sasa viziwi waanze kusikia. Ninatangaza kuanzia sasa vipofu wasioona waanze kuona. Ninatangaza kuanzia sasa walio paralyzed, yani hawawezi kutembea, Bwana awape nguvu. Bwana awape nguvu. Bwana awape nguvu. Bwana awape nguvu. Wahudumu, piteni kwa watu ambao hawawezi kutembea, wainueni. Bwana awape nguvu. Bwana awape nguvu kwa jina la Yesu. Bwana awape nguvu. Hauwezi kusimama, Bwana akupe kusimama. Hauwezi kutembea, Bwana akupe kutembea. Haujatembea miaka mingi, leo ni siku yako ya kutembea. Haujakwenda, miguu imeshikiliwa, leo ni siku ya kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. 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 Yesu. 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 Gusa miguu ya watu wako Bwana, gusa miguu ya watu wako. Hakuna jambo linaloshindikana. Kila jambo linawezekana kwa yeye aaminiye. Kuanzia sasa ninaondoa minyororo iliyoshika miguu. Kuanzia sasa ninaondoa pingu za uchawi zilizoshika miguu. Kuanzia sasa ninatangaza neema ya Bwana, waanze kutembea, waanze kutembea, waanze kutembea. Nasema kila uchizi na utaira, ninakemea pepo la utaira, ninakemea pepo la uchizi, ninakemea pepo ambalo linaondoa akili na ufahamu, ninalikemea kwenye viwanja hivi. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila roho iliyoshikilia watu ikawaachie. Achiwa, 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 achiwa kwa jina la Yesu. Nasema achiwa. Miguu yako itiwe nguvu, uanze kutembea. Miguu yako itiwe nguvu, uanze kusimama. Miguu yako itiwe nguvu, uanze kwenda. Maumivu yote yaliyo kwenye miguu unayoyasikia, ninayakemea ya kuachie, ninayakemea ya kuatoke, ninayakemea yaondoke. Utembee, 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 utembee. Wasioweza kutembea, Bwana wainue, muanze kwenda. Wasioweza kwenda, Bwana wainue, muanze kwenda. Ninakemea roho ya ukilema, ninakemea roho ya kuparalyze, ninakemea roho ya kila aina iliyoshika miguu. Kuanzia sasa, Mungu wa neema awaweke huru. Inua mikono yenu, nimesema inua mikono. Bwana anaendelea kuweka watu wake huru. Saa hii katika viwanja hivi tashuhudia mambo makubwa, tashuhudia mambo ya ajabu, tashuhudia vile Yesu anavyotenda, tashuhudia vile Yesu anavyofanya, tashuhudia vile Mungu anavyotenda. Yale yaliyoshindikana hospitalini, yale yaliyoshindikana kwa wanadamu, yale yaliyoshindikana kwa nani, leo yatawezekana. Bwana anaondoa udhaifu wa kila namna. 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 Inua mikono, nataka kuomba. Natangaza kwenye viwanja hivi, ikiwa kuna mtu ameshikwa na mizimu, ikiwa kuna mtu ameshikwa na uchawi, ikiwa kuna mtu ameshikwa na magonjwa yanatesa kwenye mwili, ninakemea majini, ninakemea mapepo, ninakemea nguvu za giza, maruani makata, subiani maimuna, ninatangaza neema ya Bwana. Iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka. Majini hayawezi kukaa, mapepo hayawezi kukaa. Nasema jini lolote haliwezi kustahimili huu moto, maana Bwana anamimina moto, Bwana anamimina moto, Bwana anamimina moto, Bwana anamimina moto. Wahudumie wanaoanguka, pelekeni kanisani. Yani hapa Mungu yuko hapa, pelekeni huko mkamuombee. Inua mikono, achana na hao. Wewe shughulika na mambo yako.
Jina la Yesu. Kuzimu iliyokamata watu wa Mungu iwaachie, iwaachie, iwaachie. Wewe uliyeshikwa tumbo lako la uzazi auzai, umekamatwa tumbo, walipeleka jina lako kaburini, walipeleka jina lako kwenye milima, walipeleka jina lako kwenye mabonde, walikutaja kwenye miungu yao, walikunenea mabaya ya kupate. Nasema wacha nguvu za Bwana zipite juu yenu, zipite juu yenu, zipite juu yenu, zipite juu yenu. Majini ni saa ya kuondoka, mapepo ni saa ya kuondoka, uchawi ni saa ya kuondoka. Uko moto unapita, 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 uko moto unapita. Majini, mizimu, roho ya uganga ninaipiga.
Haya, shetani nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Haya, toka. Toka. Achia. Achia nafsi. Achia kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuapisha kila kazi za uchawi, toka kwa jina la Yesu. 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 Ana kunywesha damu ya Yesu. Kunywesha damu ya Yesu. Na kunywesha damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu kapite. Damu ya Yesu ni moto. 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 Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto wa Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto. Na kunywesha damu ya Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila roho za mizimu, vifatilizi vyote vya giza, achia, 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 achia. Naachilia moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Madhabahu zilizokushikilia, ninatangaza moto juu yake, ninatangaza moto juu ya madhabahu zote, juu ya vifungo vyote vilivyokufunga, kamba za mauti, roho za mizimu, ninaziteketeza. Achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani una nafasi, achia nafsi hii, achia roho hii kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila miungu, kila nguvu za giza, kila madhabahu zinazonena juu yake ninazinyamazisha kimya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, aya, achia, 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 na kuua kwa jina la Yesu, na kuteketeza na kufyeka kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kazi za giza, kila kazi za giza, aya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Hili sio hekalu lako, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achia kwa jina la Yesu. Kila uhalali unaotumia inaenda kinyume nao, inavunja kazi za giza, mipango ya giza, roho za mizimu, kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Na achilia moto, moto wa Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani una mamlaka, una nafasi ya kumtesa mama huyu kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, toka shetani, toka shetani, kazi za giza, kazi za uchawi, kila roho zilizotumwa, kila roho zilizotumwa, kila roho zilizotumwa, kila roho zilizotumwa, kila roho zilizotumwa. Aya, achia, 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 achia.
Kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo la ububu toka kwa jina la Yesu. Pepo la ububu toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo la ububu toka kwa jina la Yesu. Una nafasi, una mamlaka, una nguvu, una uweza. Haya, toka, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Toka katika kinywa, toka katika fikra, toka katika tumbo, toka kwenye miguu, toka kwenye mikono, toka kwenye kichwa, toka kwenye ufahamu, toka kwenye mwili wake. Viungo vyote naachilia damu ya Yesu, viungo vyote naachilia damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikataba yote ya kuzimu ikatoweke sasa, kila mikataba yote ya kuzimu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yake katika jina la Yesu.
Ninakuapisha toka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana uwe mzima kuanzia sasa. Bwana akuweke huru katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kila vifungo vyote vikaachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Vifungo vyote vya giza, vifungo vyote vya giza achia kuanzia sasa. Huna mamlaka, huna nafasi juu ya mama huyu, huna mamlaka, huna nafasi juu ya mama huyu, kwa jina la Yesu. Achia shetani, achia shetani, achia shetani, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, mahali popote ulipojificha kwa jina la Yesu napenyesha moto, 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 moto wa Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Aya, toeka shetani, toeka shetani, toeka shetani, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie mama huyu, sio mwili wako huu, hili ni hekalu la Bwana. Ukuumba wewe shetani, vifungo vyote na vipasua, kamba zote nazitakasa kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Yaani wewe ambao unasikia umepona, kama hujapona endelea kukaa hapa.
Jina la Yesu Kristo.
Nataka wale waliopona, pita hapa, pita hapa.
Jina la Yesu. Pokea nguvu ya uzima kwa jina la Yesu.
Usiogope, pita hapa.
Pokea nguvu ya uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Waliopona, ukiwa uko hapo umepona na hutaki kupita, shauri yako.
kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya uzima katika jina la Yesu Kristo.
Lakini kama uko hapo unasikia umepona, pita hapa. Kama hutaki, shauri yako. Pigia Yesu makofi kwa uponyaji wake. Pigia Yesu makofi hayo. Unasikia umeponywa, panda juu, panda juu. Unasikia umeponywa. Asante, asante. Asante, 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 asante. Unasikia ulikuja kwenye hiki kiwanja ukiwa mgonjwa. Yule ambaye bado mwacheni, tuna shughuli naye, tutamwombea. Lakini umekuja kwenye viwanja hapa, baada ya maombi unasikia kuna vitu vimeachia kwenye mwili, panda juu. Njoni hata huku, njoni hata huku kwangu huku, walete, walete. Wahudumu vipi? Nisaidieni hapa.
Pokea sifa, e Baba, pokea Baba, pokea sifa, e Baba, pokea Baba, Baba, kwa uponyaji.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Naomba maiki. Kila mmoja ataniambia alikuwa anaumwa nini na Mungu amemponya nini. Kwa ufupi. Alafu ukishuka hautaumwa tena. Yaani unaposhuka hapa, ugonjwa umeuacha hapa na hautakukuta tena milele katika jina la Yesu.
Amen.
Peni Yesu makofi.
Ongeza makofi kama sio mchawi, ongeza makofi.
Lue, lue, lue. Yesu lue.
Asante, asante, asante. Mama ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na kiuno na mgongo na miguu na kichomi.
Na ulikuwa baada ya maombi
Zimepunguka miguu.
umesikia miguu imeachia. Umesikia miguu imeachia. Ulikuwa unasikia kiuno kinakuuma. Kinakuuma.
Kinalia.
Kinalia ko. Kwa hiyo sasa hivi kinalia akili hii.
Sasa
Akili tena.
inapunguka, nani? Inapunguka.
Uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Bibi yangu ulikuwa unaumwa nini? Omutwe. Omutwe mmuelewa mumutwe. Kichwa. Omutwe. Sasa hivi unasikia kichwa kinakuuma tena? Kinakuuma tena? Kumbe wewe bado. Wewe kama bado kaa hapo. Nimeita walioponywa, kaa hapo mama. Hajaelewa Kiswahili? Hebu ajui Kiswahili eh? Sasa mimi niulizeje jamani? Mimi mwenyewe ni Mswahili. Hebu mumpe mic yule amuulize.
Haya.
Amesema imekuwa na nafuu.
Amekuwa na nafuu. Bwana Yesu akuponye kabisa unapotoka hapa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nataka walioponywa nafuu, wenyewe nafuu, kaeni hivyo hivyo. Sawa? Nataka watu waliofanyaje?
Waliopona.
Waliofanyaje?
Waliopona.
Ehe. Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na UTI sugu na majini.
Naomba mpe mic ya isikiki, sijui mic hii.
Ongeza maiki, ongeza sauti.
Ongeza mic mtu wa Mungu.
Nilikuwa nasumbuliwa na UTI sugu na majini.
Ulikuwa unasumbulia UTI sugu na majini
Ongezee maiki.
Na majini.
na mwili ulikuwa unakuuma.
Na mwili ulikuwa unaniuma.
Lakini baada ya maombi,
Namshukuru Mungu nimepona.
amen. Ehe.
Makofi mengi kwa Yesu.
Mkiona hawaelewi waulizeni kilugha chenu. Mimi hapa sielewi kitu. Ehe, karibu mama. Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo, nilikuwa vichomi,
Ulikuwa unasikia tumbo vichomi. Baada ya maombi unasikia vichomi tena?
nimesikia nimepona tu.
Umepona, vichomi havipo tena.
Hakuna tena.
Mpe Yesu makofi. Ehe. Ulikuwa unaumwa nini mama?
Nilikuwa nasumbuliwa na majini pamoja na migongo ilikuwa inauma, kiuno, miguu.
Majini. Kiuno sasa hivi inauma tena?
Namshukuru Mungu sasa hivi nimepona.
Inauma tena, nataka nisikie inauma tena.
Haiumi, haiumi.
Mpe Yesu makofi mengi. Ehe. Ulikuwa unaumwa nini?
Kwani nimesumbuliwa na mkono na migongo.
Mkono na mgongo. Sasa hivi unasikia mgongo na kuuma?
Hapana.
Hebu inama kidogo mama yangu, piga tizi kidogo. Ehe. Ehe. Unausikia? Mpe Yesu makofi, hausikii tena. Ehe. Twende haraka, muda umeenda. Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na kiuno.
Ulikuwa unaumwa nini? Mgongo na kiuno. Sasa hivi umepona?
Nimepona.
Hebu njoo nione kama umepona kweli.
Ee Yesu, pokea sifa.
Haya, inama kidogo, piga kidogo.
Ee Yesu.
Haya. Inuka tena, piga tena, inuka tena, piga tena. Unasikia maumivu? Usikie maumivu tena. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Ehe. Ulikuwa unaumwa nini?
Nimepata majini lakini kwa leo na jana limetoka kabisa.
Limekimbia jini.
Nimekimbia.
Lilikuwa linakusumbua.
Kwa linalisikia linalia.
Unalia, unajaza tumbo, lakini baada ya maombi tumbo limeyeyuka
Linajaza. Mwenyewe.
na miguu iko sawa. Hebu sogea hapo, mpe Yesu makofi. Haleluya. Fanya hivi, fanya hivi. Haya, haya, haya. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Asante. Hautasumbuliwa tena mama yangu. Ehe, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Miguu.
Miguu ilikuwa inakuuma. Sasa hivi umepona.
Nimepona.
Ehe, ulikuwa unasumbuliwa na nini mama?
Na miguu.
Miguu.
Inasumbua siku nyingi miguu.
Huku mbona watu wanaumwa miguu sana?
Miguu tu.
Nyinyi wachawi mnachukuaga miguu yao eh? Leo tumewakomesha kwa jina la Yesu.
Jana nimeomba na leo nimeomba, nimeona
Umesikia kama umeachia mguu? Uko vizuri. Uko sawa. Aha. Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na miguu na tumbo lilikuwa limejaa.
Limejaa.
Limejaa, lakini hapa nimepona.
Sasa hivi Nimepona.
Nimepona.
Kwa Yesu makofi na kelele. Ehe, pale ni mwendo wa ushuhuda. Ehe. Ehe.
Kwa leo nimepona.
Na leo umepona. Ehe.
Yananisumbua kuniombea.
Ehe.
Labda kwa leo nimeshapona, nimeshukuru Mungu.
Kwa hiyo ulipokuja leo ukawa mzima. Lakini jana ulikuwa bado bado.
Nilianguka tu, niliingiza humo ndani nikatoa maombezi.
Na lakini ukaondoka unasikia bado bado. Lakini baada ya kuja leo ukapona. Wewe ambao hujapona leo njoo kesho utapona tena. Katika jina la Yesu. Ehe. Ehe, mwingine ulikuwa unauma nini? Moyo ulikuwa unauma. Unauma sana. Na sijaelewa hapo, nimeachwa.
Anasema moyo unamuuma sana. Lakini siku saizi anapona sijui.
Amen. Mama anatangaza kwa jina la Yesu, kama walivyoponya wengine na wewe uponywe na moyo usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ehe, karibu mtu wa Mungu.
Mimi nilikuwa naumwa na kikohozi.
Kikohozi. Sasa hivi ukoje?
Sasa hivi nakisikia vizuri.
Kimeondoka bwana.
Kimeondoka.
Kimeondoka, unaona au kimeondoka?
Kimeondoka.
Na kisirudi tena katika jina la Yesu. Ehe. Ehe.
Nilikuwa na muda mwingi nilikuwa naumwa jicho.
Jicho.
Sasa hivi nimepona.
Jicho lilikuwa linawasha.
Ilikuwa inawasha.
Kuanzia leo lisiwashe tena milele katika jina la Yesu. Umepona. Ehe.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mguu.
Mguu. Sasa hivi
Sasa hivi nimeona sawa tu.
Miguu imeachia. Isirudi tena. Mama, twende haraka, muda umeenda.
Nimesumbuliwa na tumbo na miguu na kichwa.
Sasa hivi
Sasa hivi nimeona nimepona.
Hakuna maumivu tena.
Nasumbuliwa na tumbo na ziwa au na nasumbuliwa.
Unasumbuliwa au ulikuwa unasumbuliwa?
Nilikuwa nasumbuliwa.
Lakini sasa hivi hausumbuliwi tena.
Hanisumbuliwi tena, nimepona.
Amina. Mama wa nyuma huko.
Ninasumbuliwa tuna ugonjwa wa ngozi.
Ugonjwa wa ngozi kuanzia leo hautarudi tena katika jina la Yesu. Tarudia ngozi yako ya kwanza.
Amina.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na kiuno, kichomi. Sasa hivi nasikia nafuu.
Kiuno? Usijisikie nafuu, njoo hapa, nataka kipone, njoo hapa.
Yesu, pokea sifa.
Sogea hapa, sogea. Amesema anasikia kanafuu. Nataka akiinama atainama mara tatu. Ile ya tatu maumivu yameisha. Ehe, inama kwanza. Moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu. Unajisikiaje? Fresh. Amepiga fresh. Amina, ubariki. Amepiga mpaka Kiingereza. Fresh. Amen. Mungu awabariki. Inua mikono niwabariki mwende nyumbani. Baba, katika jina la Yesu, ninawabariki watu wote. Ninaomba uwalinde, uwatunze, wafunike na neema yako iwe pamoja nao sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Hawa hapa ambao
Makofi kwa Yesu.
Tuonane nao pale pale, nina mambo ya kuzungumza nao.
Basi naomba nimkaribishe mchungaji mwenyeji. Mchungaji mwenyeji, karibu kwa ajili ya kuahirisha mkutano wetu jioni. Sasa tukashuka taratibu hapo na msiki taratibu. Makofi kwa Yesu. Alipopita Yesu
Ambao umetubu hutakiwi tena kukaa katika machukizo. Wenzako wameshavua, basi na wewe unaweza ukavua ukaweka hapa tukaenda kuvichoma moto. Uliye na hereni, uliye na mkufu, uliye na kacha, uliye na shanga, vua hapa twende tukachome moto. Haleluya! Mwambie mwenzako leta hapa tukachome moto. Uliye na wigi, leta hapa tukachome moto. Uliye na uchawi, leta hapa tukachome moto. Uliye na hirizi, leta hapa tukachome moto. Ndio injili yenyewe hiyo.
Tumesha
Anza kuvua. Mbona sio ni watu wakivua? Anza kuvua, leta hapa tukachome moto. Leta hapa tukachome moto. Pokee, pokee, pokee. Leta hapa tukachome moto.
Asante, asante baba mchungaji, tunashukuru.
Amen.
Wakati tunaendelea kupeleka hapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ya pili ya mkutano ambao tumekuwa nao katika viwanja hivi kwa sababu ya uwepo wake. Tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda mahali hapa. Tuendelee kuwatangazia watu, siku ya kesho tunahitimisha mkutano wetu kwa siku tatu mahali hapa, na kesho tutaanza mapema kwa sababu watumishi wa Mungu watakuwa wanarejea ili kuwahi usafiri kuelekea Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini siku ya kesho kwa wale ambao walikuwa wameandika majina yao, basi itakuwa siku hiyo, kwa sababu kwa muda huu wa sasa muda umeenda sana. Kwa hiyo ili watu wawahi nyumbani tuwaruhusu. Lakini kesho asubuhi nadhani zoezi letu tutalifanya asubuhi kabla ya mkutano. Lakini watu wote tutangaze ya kwamba siku ya kesho tunahitimisha mkutano, na kwa sababu hiyo basi tutakuwa na sadaka maalum ya shukrani kwa Mungu kutuwezesha kuwepo mahali hapa. Na mimi sasa niombe na wewe wakati unaporejea nyumbani, fumba macho yako ili tuweze kumwomba Mungu. Asante Mungu wetu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa majira haya.
Piga ala ya kuabudu.
Mungu umekuwa pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya neno lako, neno lako linafungua akili zetu zaidi kwa ajili ya kukutegemea Mungu wetu wa pekee na wa kweli. Tunakuomba Bwana, neno lako na fundisho lako likae katika mioyo ya watumishi wako, wajue kabisa ya kwamba yapo mambo yanaweza kuwakwamisha wasiingie katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Bwana, lile neno unalosema na watoto wako wakajifunze katika hilo neno, ili kusudi waishi katika mapenzi yako, ili waweze kuitengeneza miili yao, kwa sababu miili yao ni hekalu lako takatifu. Tunakuomba Bwana, wote uliowaokoa katika dhambi na wote waliokuwa katika mateso ya shetani, endelea kuwagusa katika imani. Na sisi Bwana tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako na kuwakabidhi watoto wako wanaporejea majumbani kwao, watangulie Bwana, na wafike salama, ukawafunike kwa damu yako. Endelea kulilinda na eneo hili Bwana la mkutano mpaka siku ile ya kesho. Tunaitukuza jina lako na kukuinua Bwana mahali hapa. Ndio maana tunasema wewe ni Bwana. Hata sasa Bwana ametusaidia, Eli Ebenezeri, kwa sababu Mungu wetu yu hai na sisi tunaamini katika jina lake. Watu wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki, na siku ya kesho utakuwa na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Enendeni na
Amen. Kesho saa 4.
Watu wa Mungu, wakati mnaelekea nyumbani, tunaomba tutangaze tangazo hili. Wanawake wote siku ya kesho kuanzia majira ya saa 4 tutakuwa na semina maalum ya wanawake. Semina maalum ya wanawake kuanzia saa 4. Tunawakaribisha sana. Saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi. Karibu.
Yatosha.
Haya jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele za Mungu kwa ajili ya shukrani ya huduma ya siku ya leo. Shukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa kuwa umetuwezesha Bwana, asante kwa kuwa umemwezesha mtumishi wako kusimama na kusema neno lako Bwana. Tunalibariki na kulitukuza jina lako, niko ambaye niko, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni wewe uliyefanya haya yote. Tunajiachia mikononi mwako Bwana wa mabwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa yote yaliyofanyika ni kwa ajili ya utukufu wako, maana dunia na vyote vijazavyo ni mali yako. Asante Elgibo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, pokea sifa.
Basi tufunge roho za visasi na malipizi, tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kufunga roho za visasi na malipizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunafunga kila roho za mashambulizi, roho za visasi na malipizi katika damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunafunga kila roho za visasi na malipizi juu ya kila mmoja aliyetumika mahali hapa, juu ya kila mmoja aliyefunguliwa mahali hapa.
Funge andiko lolote litakalo duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalo lifungulia duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni.
Tunakataa visasi na malipizi kwa mtumishi wako aliyesimama kwa ajili ya neno, kwa mtumishi wako aliyesimama kwa ajili ya maombezi, kwa mtumishi wote waliosimama kwa ajili ya maombi, mwimbaji, wapigaji.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu nafunga
Tunakataa visasi na malipizi juu yao.
katika jina la Yesu Kristo, roho za visasi na malipizi ninazifunga, hazina nafasi, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Tunajifunika kwa damu ya Yesu, tunawafunika pia watumishi wako wote kwa damu ya Yesu, na wote walioshiriki mahali hapa kwa ajili ya kazi yako.
Tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, wafunike kwa damu yako. Bwana, waatamie kwa nguvu zako. Bwana, waatamie kwa mkono wako. Bwana, waatamie kwa uweza wako. Bwana, waatamie kwa utukufu wako.
Ratiba ya chakula na ratiba ya kila kitu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni mkuu sana, wewe ni mwaminifu Bwana, usiyeshindwa na jambo lolote.
Asante Bwana, jina lako lihimidiwe.
Baba, ninakutukuza nasema asante. Baba, nakutukuza na liinua jina lako.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Na upendo wa Mungu Baba, sasa na milele.